Mbunge wa viti maalum Mary Masanja ametembelea katika shule ya msingi Mitindo na kutoa msaada kwa wanafunzi 275 wenye uhitaji maalum katika shule hiyo, ikiwa wavulana ni 147 na wasichana 128 wenye uhitaji maalum. Akisoma taarifa ya shule, mwalimu mkuu wa shule hiyo January Gunze amesema shule ya msingi Mitindo inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo tatizo la maji, umeme, matibabu duni kwa wanafunzi, ukarabati wa mabweni na upungufu wa vitanda, magodoro pamoja na mashuka.
Mwaka 2008 kilifunguliwa kitengo cha watoto wenye ualbino na mnamo mwaka 2011 kilianzishwa kitengo cha wanafunzi viziwi. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Mitindo ina jumla ya wanafunzi 1399, wavulana 682, wasichana 717. Miongoni mwao kuna wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao ni 275, wavulana 147 na wasichana 128. Kwa mchanganuo huo ni albino ni watoto 65, viziwi 124, wasioona na wenye uoni hafifu ni 53, walemavu wa viungo ni watatu. Aidha, shule inapokea kiasi cha Tanzania shilingi 13,427,725 kwa ajili ya chakula. Pia capitation shilingi 724,937, utawala shilingi 200,000. Jumla tunapokea shilingi 14,353,662. Shule ya msingi Mitindo ina jumla ya watumishi 50, walimu 42, wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum 15 na wanaofundisha wanafunzi wa kawaida ni 27. Tuna tabibu mmoja, walezi wanne, wapishi watatu. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kueleza baadhi ya mafanikio yaliyofanikiwa na shule hii. Yote ni kutokana na jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi mahiri wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu katika mazingira bora na elimu bila malipo. Moja, wanafunzi wengi waliopata katika shule hii walifaulu na sasa wapo katika ngazi za juu za kitaaluma. Mbili, shule inafanya watoto wengi hasa wenye ualbino kuwa katika mazingira salama na sahihi. Tatu, shule imefanikiwa kukuza vipaji mbalimbali vya watoto ikiwemo wachezaji mpira, waimbaji na riadha. Nne, kujengwa kwa kituo cha upimaji kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum kinachotoa huduma. Tano, kupokea vifaa mbalimbali vya kufundishia na kujifunzia kutoka katika serikali yetu tiifu kama vile emboza mashine, text braille na vitabu vya nukta nundu. Changamoto. Fedha inayotolewa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum haitoshelezi kukidhi mahitaji mbalimbali. Shule inatumia fungu la fedha ya chakula kulipa vibarua ambao ni wapishi na walezi. Mbili, kulipia umeme, maji. Tatu, matibabu kwa wanafunzi, ukarabati wa mabweni, upungufu wa vitanda na magodoro na mashuka, upungufu wa walimu wanaofundisha watoto wenye mahitaji maalum hususani viziwi, kutokuwa na usafiri kwa ajili ya wanafunzi pindi wanapougua na safari za kielimu.
Sambamba na hayo, naye mbunge wa viti maalum wa Mary Masanja amejibu kwa vitendo changamoto hizo kwa kutoa magodoro 30, mashuka 50 kwa ajili ya wanafunzi wenye uhitaji maalum, na amezichukua changamoto zilizosalia ili kuzifanyia kazi kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya awamu ya sita uliopo chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mitindo oye! Mkuu wetu wa shule oye! Ndugu mkuu wa shule, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia safari njema kabisa, tumeweza kukutana hapa tukiwa wazima na tumefurahi kuwaona watoto wetu pia wana afya njema na wanaendelea vizuri na nyuso zao zina nuru nzuri kabisa. Watoto, nimewaletea salamu zenu nyingi kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais wetu kipenzi anawapenda sana. Watoto oye! Naomba nirudie hii sentensi na watoto nataka niwasikie vizuri kabisa. Nimewaletea salamu zenu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema anawapenda sana. Lakini pia amenituma nije kuwaona watoto hawa, nizungumze nao, nisikilize changamoto zao, na nikiwa kama mbunge wenu wa viti maalum kutoka mkoa wa Mwanza, na hili ni moja ya eneo ambalo natakiwa pia kulihudumia. Kwa hiyo nimekuja kusikiliza changamoto zenu, na bahati nzuri mkuu wenu wa shule ameziainisha hapa. Nataka niwaambie tu kwamba serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatekeleza kwa vitendo. Na moja ya changamoto tunazozikuta katika maeneo kama haya ni kuhakikisha zile tunazoweza tunazitatua, lakini zile ambazo tunaona zinahitaji msaada zaidi basi tunazisogeza mbele kwa ajili ya kuja kutatuliwa. Kwa hiyo yale yote ambayo mkuu wa shule ameyaelezea hapa, mimi kama mbunge wenu nimeyachukua na nimeyapokea, na mengi tutaenda kuyafanyia kazi. Ameainisha swala la umeme kwamba ni changamoto kubwa sana. Ninaamini kabisa hapa mnatumia zaidi umeme wa TANESCO. Kwa hiyo tutaenda kutafuta wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba mnapata angalau sola ili muwe na umeme wenye uhakika. Mimi mbunge wenu nitaenda kutafuta mahala popote nitakapoona, lakini tuwaone wadau mbalimbali waelewe hii changamoto ya watoto walioko katika maeneo haya. Tumeambiwa hapa kuna kundi la watoto wenye ulemavu wa ualbino, tumeambiwa wengine kuna watoto viziwi, kuna watoto wenye ulemavu wa macho na kuna wengine wana ulemavu wa viungo. Tunafahamu kwamba hatari ya watoto wenye ulemavu wa ualbino namna ambavyo wamekuwa wakikumbana nayo. Kwa hiyo serikali itahakikisha kwamba inawalinda watoto hawa, na moja ya ulinzi ni kuhakikisha kwamba muda wote kuna kuwepo na mwanga wa kutosha. Umeme unapokatika ni hatari sana kwa watoto kama hawa. Kwa hiyo swala hili mimi nimelichukua na nitaenda kutafuta wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba eneo hili linafungwa sola ili watoto hawa waishi maisha salama, wasome vizuri, maana tunatarajia hapa wengine watakuwa mawaziri, wengine watakuwa wabunge, wengine watakuwa marais. Wangapi wanatamani kuwa wabunge? Wanyoshe mikono. Wanaotaka kuwa mawaziri? Anayetaka kuwa rais? Si unaona? Watoto oye! Mitindo oye! Kuna swala la maji. Maji katika eneo hili pia ni changamoto. Ninaomba tu niahidi, nimeshapata mdau ambaye yuko tayari kuchimba visima vifupi lakini na visima virefu, lakini nitalichukua, tutaleta watu wakuja kusurvey hapa ambao wataangalia uwezekano wa upatikanaji wa maji. Kama maji yatakuwa ni ya kina kifupi, huyu mzalendo Yuko tayari wakati wowote kuja kuchimba, na tunatamani haya maji yawepo muda wote ili hawa watoto wasikutane na changamoto yoyote, kwa sababu vyoo vinahitaji maji. Vyoo vinapokuwa havina maji ya kutosha, madhara yake ni makubwa. Kuna magonjwa ya kuambukizana, na hawa ni watoto wanahitaji kuangaliwa wanahitaji uangalizi wa karibu zaidi. Kwa hiyo hili pia nalo nimelichukua, mkuu wa shule, nitaenda kumuona mfadhili huyu ambaye sasa akishaona nimefika hapa na ameona hii changamoto imeandikwa na nimeipokea, ninaamini ataenda kunisaidia na tutaleta maji katika eneo hili. Mitindo oye! Kuna swala la matibabu kwa wanafunzi. Matibabu kwa wanafunzi, lakini pia mimi natambua watoto hawa wana changamoto nyingi inayotokana na mafuta wanayotumia. Sijui kama hii, mkuu wa shule, sio changamoto tena,
Serikali inatusaidia,
inasaidia. Kwa hiyo sio changamoto tena kwa sasa hivi.
changamoto kubwa sana.
Okay, sawa kabisa. Lakini pia hili la matibabu sasa itabidi tusaidie kwamba matibabu ni kwamba hawana bima za afya au ni kwamba
Matibabu, hii fedha inayoingia hii
ni kidogo?
inatumika katika masuala ya matibabu.
Okay. Sawa sawa. Basi tunalipokea kama sisi wawakilishi wao, tutaenda kulisemea bungeni. Lakini pia amesema kuna changamoto ya ukarabati wa mabweni, pia na hili nalipokea nalichukua. Lakini kuna upungufu wa vitanda, magodoro na mashuka. Ndugu mkuu wa shule, nilijaribu kukupigia simu wewe, lakini pia niliongea na Mheshimiwa DC akanielezea hii changamoto. Kwa hiyo moja ya mahitaji ambayo nimekuja nayo leo kwa ajili ya hao watoto ni magodoro. Nimekuja na magodoro jumla ya pisi 30 za magodoro, lakini pia nitakabidhi mashuka 50 kwa ajili ya watoto hawa. Lakini wakati huo huo sasa nitaendelea kuyachukua yale ambayo nimeyakuta hapa ili tukayafanyie kazi. Watoto oye! Mitindo oye! Lakini pia umesema kuna upungufu wa vitanda. Mimi niwapongeze sana, nimeona hapa NMB wanasapoti madawati. Tuna wadau wengi ambao wanaweza wakaliangalia hili kundi na wanaweza wakasaidia sana. Kwa hiyo mimi naomba niyachukue haya ambayo mmeainisha yote na nitaenda kutafuta kwa ajili ya watoto hawa. Tunatamani watoto hawa kesho waonekane wako vizuri na afya zao ziko vizuri, na tunatamani hawa hawa watoto wafike university, watoto hawa wao kama sisi tunagombea ubunge nao wagombee ubunge. Watoto mnasemaje? Mko tayari? Ndio. Tunataka humu humu watokee maprofesa, tupate wenye PhD, zimo humu zimelala. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa shule, nikuhakikishie kwamba serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan yote haya inayaona, na ndio maana tunakuja. Lakini sio kuyaona tu. Sisi kama wawakilishi wenu tunapokutana na changamoto kama hizi tunazipeleka. Tunapozipeleka utekelezaji wake unaletwa. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba haya yote ambayo tumeyakuta hapa hususan yenye changamoto tumeyapokea na nitaenda kuyawasilisha, na muda mchache ujao utekelezaji wake utaanza.
Utoaji wa msaada huo umewaibua watoto wenye uhitaji maalum katika shule hiyo na kutoa shukrani zao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Neno langu kwa Rais Samia, napenda kumshukuru Bibi Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka sisi watoto wenye uhitaji, kwa kutupatia haya magodoro na sasa tunayatumia na bado hayatoshelezi. Tunaomba atukumbuke, aendelee kutuhudumia sisi wanafunzi wenye uhitaji.
Tunashukuru sana kwa kutupatia ulinzi na kuweka jeshi la polisi hapa kwetu, na ametulinda na tuko chini ya mikono yake. Tunamshukuru sana. Pia tunamuomba aweze kutekeleza changamoto zilizoorodheshwa Kwenye risala ya mwalimu mkuu mbele ya mgeni rasmi wa leo.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia News Update Media. Mimi ni Godbless Dula.